Mama mkwe, tafadhali usiniache, nina jambo dogo tu la kuweza kuzungumza na wewe.
Hilo jambo unalotaka kuzungumza na mimi, nenda kazungumze na mama yako. Una wazimu wewe, unanifuatia nini?
Sina ubaya mama yangu, naomba nisikilize.
Hivi wewe msichana, ni mara ngapi nitakwambia mimi sitaki unikimbilie? Unaniita nini? Unaniita mama, mimi ni mama yako? Mimi nilikuzaa wewe? Au mama yako hajakufunza vizuri? Salimia na upite na uende na shughuli zako, lakini sio kukaa na kusumbua watu. Unakimbia, unakimbia, unakimbilia nini mpaka unataka kuanguka? Samahani mama kama nitakuwa nakosea na kukukwaza, lakini nilikuwa nakuuliza tu, sijui Marco yuko nyumbani? Unaona sasa ulivyokuwa mjinga kama mama yako, unakuja kuniuliza Marco yuko nyumbani. Nimembeba kwenye mfuko au unaniona natembea naye kwenye kichwa? Marco, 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 uweze kutafuta mwanaume mwingine. Unakuja unakaa ni kuanza kumsokola mtoto wangu, yaani akija na shilingi 100 umeshachukua, umemkimbilizia mama yako akanunue sukari. Unamwenda wazimu wewe. Marco yuko nyumbani. Marco ni wa nini? Eh? Unaniuliza mimi mama yake Marco, mtu mzima Marco. Unakuja unaniuliza mimi tena unanikimbilia na kunisimamisha. Wewe mzinzi. Mmezaliwa wengi wanawake watupu, hamna kazi yoyote, hamna faida yoyote, mmekaa tu na kujikusanya. Nisamee mama yangu, lakini sijawahi kuchukua pesa yoyote kutoka kwa Marco. Mimi nampenda Marco kutoka moyoni, na nilikuwa nakuuliza kwa sababu katika hizi siku mbili nikiwa namtafuta Marco hapokei simu yangu, na pia ameshaniambia kwamba nyumbani kwake nisifike. Ndio maana nikawa nakuuliza mama, nikajua labda kuna shida nyumbani. Mama, usinione msumbufu, ni mapenzi tu yanayonisumbua juu ya kijana wako jamani. Mbona mwanzoni tulikuwa tu vizuri na wewe ulikuwa unakubaliana na sisi. Sasa kama Marco hakupatii pesa, kinachokufanya unamng'ang'ania mwanangu ni nini? Unataka kumuua au unataka kumloga wewe? Msichana, tafuta maisha mengine ya kuweza kufanya. Wacha kukaa na kukimbilia wamama wa watu, kuita mama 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 mama. Mimi sio mama yako, sijazaa vijambazi vidogo kama nyinyi. Mmekaa mmejazana, ni kukimbia wanaume huku, ni kukimbilia wanaume huku. Unataka kumuua mwanangu na maradhi au ajenda yako wewe ni nini? Nakwambia kuanzia leo tafuta maisha msichana. Tena ukiniona napita uniheshimu na uende na shughuli zako.
Marco, natumai kabisa umeshamwacha huyo bidada. Mimi kabisa sitaki kushia penzi langu. Kama unakuwepo na mimi kuwa na mimi Zawadi. Habari ya kukaa na kwanza kuhangaika sijui na Mia. Mtu mwenyewe anaitwa Mia, shilingi 100. Marco, natumai umeshamwambia ukweli kwamba umtaki. Na siku nikikukuta naye na kuahidi tena, pesa ninazokupatia sitokupatia tena.
Mpenzi, huna haja ya kufikiria hata mambo hayo. Unawezaje kushia penzi? Siwezi kuruhusu mtu yeyote akashia penzi na wewe. We ni mtu maarufu, mtu mzuri, umenipa ajira yani, na unanipa na mapenzi moto moto na pesa juu. Nawezaje kukuacha? Mimi simpendi yule, yuko kama ngalawa. Nahangaika naye wa kazi gani? Mtu kwanza amekauka, ana sagamba. Sagamba zinataka hadi kunichana sura. Nawezaje kukaa na mwanamke kama yule? Kwanza mchafu mchafu. Wewe unamwonaje? Anaitwa Mia Mia.
Sasa usijibaraguze juu yangu. Nenda kamwambia yule msichana kwamba humtaki. Mimi ndo niko kwenye mstari sasa hivi. Siwezi nikakaa nikawa nakulea wewe pamoja na familia yako, alafu ukakaa tu unanizungusha. Kaa katika njia moja. Huyo Mia mwache aende. Na ni kweli ni msichana mchafu. Hata kuoga vizuri sijui kama yule anajua kuoga vizuri. Msichana gani anatembea namna ile? Kutwa kucha kwa mwanaume. Hana hata 100, hata kazi yenyewe afanye. Anaitwa Mia na hana pesa.
Mamtu, ngoja nikwambie kitu. Mbona faster tu? Mimi ule msichana nishamwambia kwamba simtaki. Nadhani wewe ukitokea pale ukaanza kumwambia kwamba wewe ni mpenzi wangu, mke wangu ambaye tunatarajia kuoana, basi atakaa mbali kabisa. Yule msichana mimi simtaki. Simtaki asubuhi, simtaki jioni, wala simtaki usiku. Yule msichana kwanza anakuja tu anajipendekeza kwangu, anajigongesha gongesha na kuanza kujidai kwamba ananipenda, hawezi kuishi bila mimi, sijui nini. Mimi nishamwambia simtaki na mwanamke wangu, lakini anielewi. Anakuja kuja tu nyumbani. Nitamwonyesha action nyingine atakapokuja tena.
Hebu fanya hivyo bwana. Sio unakaa kwa maneno tu, unaongea maneno hapa. Nataka nione vitendo. Umesikia eh?
Hivi nikuulize wewe, dada yako amekwenda wapi? Anajua leo ni siku yake ya kwenda mashinani kwenda kusaga. Yaani kazi yake yeye ni kiguu na njia tu.
Ah, jamani mama, yani unataka tu nitende dhambi mimi nianze kusema, nianze kuropokwa jamani, waanze kusema jamani mimi nina kamdomo, kamdomo, kamdomo ndo kana kufanya mimi nianze kuongea. Wewe mie unamjua. Kaingia kwenye mapenzi kaloana, sijui aliahidiwa ndoa, sijui kitu gani ndoa hiyo, sijui ndoa ya mkeka, sijui ndoa ya nini. Kutwa kucha nakwambia ni kuanza kukimbizana na huyo mwanaume wake. Mwanaume kumtaka hamtaki mama yangu, sijui yule dadangu jamani. Yaani ana maswaibu ya mapenzi, ana matukio sijapata kuona. Hivi Mia ni mara ngapi nitamwambia kwamba achane na huyo mwanaume? Sio mwanaume sahihi katika maisha yake. Anachokimbilia ni kitu gani? Ni nani ambaye anamfukuza nyumbani? Sasa kwa nini anakwenda kuhangaika? Yule mwanamke kutwa kucha akinikuta barabarani namna anavyonisinya. Hivi mnataka mimi niendelee kudharaulika hapa mtaani mpaka lini wanangu? Mbona kama amli tunapata kidogo, lakini hicho hicho ni cha kwetu, tunarizika na kidogo tunachokipata. Nitawaambia mara ngapi? Mama yangu jamani, na wewe unavyosema kama sio mwanaume sahihi. Mamangu, wakati wewe ulivyokuwa unaolewa unakimbizana na baba mpaka ukaja ukatuzuka kwenye maisha maskini mama yangu, yani tuko maskini sisi, yani kila mtu anatudharau, tunajigangamala tu katika moyo. Nani alikwambia kwamba umuoe mzee? Huku kimbia ukuona watu wengine. Naona sasa umenisahau we mtoto, unataka kuanza na wewe kunitukana. Kwa hiyo mimi nilifanya makosa mimi kuweza kuwa na baba yako. Unajua ni kwa namna gani baba yako alikuwa ananipenda? Unafikiri ni kama huyo dada yako Mia kutwa kucha kukimbizana na wanaume? Hana kazi nyingine hapa nyumbani ni kukimbizana na wanaume. Na nyinyi mngezaliwa wapi kama nisingekuwa na huyo baba yako? Usije ukaniletea ujinga hapa. Au hujanywa dawa zako, manake wanasemaga wewe una kichaa. Jamani. Mbona tena imekuwa ghafla mamangu? Nimekunywa dawa gani tena jamani? Kichaa cha wapi? Ah, nilikuwa nimesahau mamangu, kumbe walitobolea msumari katika utosi wangu. Uliingiza kutu katika ubongo, yani ubongo umejaa kutu mamangu. Ah, mimi sijui, nataka kula tu, nataka kula mamangu. Sijui ndo ukichaa unapata, sijui ndo napona, sielewi ya. Amka hapo chini ukaniletee maji ya kupika, usiniletee ujinga hapa. Aka kasichana nitakakomesha. Kanataka kuja kuingia kwenye maisha ya kijana wangu. Kijana wangu amepata msichana, tena msichana anamtunza vizuri. Yaani anataka kuja kumharibia. Kana kuja kama fuko, kila wakati ni kufata watu tu, ni kufata watu. Wewe ukiona mwanaume akufati maana yake si ameshakuacha. Au unataka kuambiwa kwamba umeachwa mara ngapi? Si zile alama nazo kuonyesha kwamba unajua kabisa nimeshaachwa. Unakaa na kumng'ang'ania mwanaume. Mwanaume ni mwanaume. Anajua ni nani wa kuwa naye katika maisha yake. Yaani tukose hizi sukari tunazoletewa za bure bure kwa ajili ya hiki kimfupa. Mtu amekaa kama hata ukitupia mbwa mwenyewe hali. Weupe wa njaa.
Mama Marco, siku hizi umekuwa mwenda wazimu mke wangu. Mbona unaongea mwenyewe?
Si huyu mtoto wako mume wangu. Hivi unajua huyu mtoto wako, yani sijui alitokana wapi na huyu mtoto wa jirani. Huyu Mia. Amenikuta huko ni kunikimbilia tapa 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 na miguu yake imekaa ulosho upande. Anakuja ananikimbilia na kunikimbilia huku na kunikimbilia kule. Mama Marco, Mama Marco, nampigia simu Marco. Yaani hivyo ni vitu vya kuja kuniuliza. Watoto wa siku hizi adabu hawana. Unakuja kumuuliza mzazi wa mtu eti Marco anipigii simu, ashiki simu. Alitaka mimi nifanye nini baba Marco? Alitaka mimi nifanye nini? Yaani nimwambie Marco sasa nenda huko kafanya uzinzi. Mimi mama mtu mzima.
Sasa huyu kijana wangu Marco, si ana mwanamke, mimi nakutanaga naye huko na mwanamke wake. Yule ni mwanaume, huwezi kumkania. Na huyo Mia pia namuonaga naye. Achague moja basi. Na kama amechagua moja, mama Mia amwambie mapema kabisa kwamba sikiliza, nikwambie bwana, mimi nimeamua kuchagua huyu na wewe sasa tafuta mwanaume mwingine, sio kumfunga. Anawaweka wote, anawatumia wote. Hiyo haitakiwi kuwa hivyo, hata sisi tuna watoto wa kike.
Baba Mia, na wewe unajua unataka kuniuzi. Sasa unaniambia mimi hayo maneno yananihusu nini? Mimi nimwambie kijana wangu, mimi ni kuzungumza na yule kijana. Wewe ndo baba yake. Inabidi ukae naye chini umwambie. Lakini mimi naona kabisa Marco alishaniambia amemchagua yule msichana mwingine. Hey, tena kasichana kanajituma. Unaona kabisa kakija hapa kweli hata nyumbani kwenyewe kuna sherekea. Kanakuja na kanyama, kanakuja na sukari, kanakuja. Eh? Kale kasichana kengine kanakuja kufanya nini? Sikuchukua tu vipesa 200 300 vya Marco. Yaani tunagawana na mama wa jirani wakati nilizaa mwenyewe.
Hivi mama Mia, mke wangu, mimi ningekuchagua kama unavyochagulia huyu mtoto wako wanawake. Kweli wewe unafikiri wewe ungetoboa? Ulikuwa na nini mama Mia?
Nilikuleta kwenu na magunia, umesahau mke wako, lakini nilikupenda vile ulivyo. Je, huyo Marco ambaye huyo mwanamke ambaye anahudumia, tunakula sukari za uzalimu, tunakula sijui unasema tunyama twa uzalimu. Ni kweli mke wangu, mimi nikienda wakati mwingine sirudi hata na mia, lakini siwe sababu ya kumchagulia mtoto mke wewe. Huyu mwanamke unamjua vizuri, hizo pesa anatoa wapi? Ni msichana mdogo.
Baba Mia, sasa hivi ndo unajua kwamba yule ni msichana mdogo baada ya kutafuna vinyama ambavyo alivyokuwa analeta. Mbona ulikuwa utemi? Ameleta sukari, mbona ulikuwa unakunywa chai? Mbona usemi kwamba hivi visukari vilivyoletwa ni vya udhalimu, mimi sivitaki, lakini ulikuwa unakunywa chai? Baba Mia, wacha kuwa mnafiki. Hapa wote maisha yetu ni magumu, tunamtegemea huyo msichana eh? Sasa mimi nasema hakuna msichana mwingine atakayeingia huku ndani zaidi ya yule msichana. Ni msichana mwenye roho nzuri, msichana ambaye anawapa wazazi wa kijana. Huyo ni msichana ambaye hana mkono wa birika. Hebu acha kulia ndugu yangu, niambie nini shida? Mapenzi au kitu gani? Au umepoteza pesa?
Hapoteze pesa ya wapi? Kwani wewe, ngoja nikuulize, Mage umemsahau dadako? Hapo Mia anamlilia mume wake. Si unajua anapotuambiaga kwamba eti oh, mume wake sijui nini anampenda sana, sijui anakuja kumuoa, sijui kitu gani, ile familia yenyewe kuingia. Familia inaonekana ile waswendenge. Yaani watu wamekaa sura zimewakauka, ukimwangalia mama mkwe mwenyewe. He, kila wakati yote ana maneno, atawezana na ile familia. Alafu amekuja kukaa hapa analia. Mimi nakwambia muulize huyo. Eh? Utasikia Marco kashayafanya, kashatinganya.
Na Mia, si useme sasa unacholia kitu gani jamani? Mimi niko hapa kukufuta machozi. Hebu sema mdogo wetu anachokisema kina ukweli wowote? Maanake ndugu yangu wewe kuongea uongei, unalialia tu. Hebu sema bwana, tukavamie huko tukafanye Eh? Ndugu yangu, nyota ya mapenzi hauna, nyota ya mapenzi imefifia, imefifia, sijui nani ambaye atakayeiwasha. Eh? Eti Mia, dada yetu mkubwa jamani. Eh? Kipaumbele cha mama. Kumbe mama kazaa mjinga. Hivi nyinyi kina Mage mnaongea kitu gani? Mnajua namna ambavyo mapenzi yanauma? Hivi mnajua maneno ambayo mama yake Marco alivyoyaongea? Yaani ni kama sisi tumekusanyana tu hapa. Anamuona mama yetu kama hana kazi yoyote. Lakini pia nimekuja kugundua hata mama yake Marco hataki mimi niweze kuwa na Marco. Nimemtafuta shemeji yenu. Leo ni siku ya pili, mnaniona kabisa nahangaika, moyo wangu unatetereka. Yote hiyo ni kwa sababu sijamuona jamani shemeji yenu. Pole ndugu yangu, mapenzi yanauma, mapenzi yalikuwa yanakutesa jamani. Marco, kwa hiyo Marco kakupiga chalala. Eh? Unasema kwamba shemeji Marco hatunaye tena.
Mage, wewe mzima kweli? Hauna wewe kweli mchizi ushaingia kichwani? Maanake katika hii familia kila mtu ana uchizi wake. Sema tu vingine vinakuwa vijaamka.
Huyu dada yako mwenda wazimu. Nyie mnanionaga mimi mwenda wazimu, lakini huyu dada yako mwenda wazimu kubwa jinga. Eti linalia mpaka la kula na makamasi. Eti anamlilia Marco. Marco mwenyewe yuko wapi? Na vinywele vyake utasema utambiwa chembi. Vinywele vyenyewe vimelegea kama kitu gani? Mwanaume anavaa viskin jeans, yani kavibana mwenyewe hata hivyo viboribo vyenyewe mpaka vimepotea kwa kubanwa na skin jeans. Mdogo wangu, msomi wetu. Wewe huoni kama huyu dada yako Taira? Mama alizaa zezeta na nitamichi hizi, kumbe zezeta liko ndani.
Jambo nisilolielewa hapa ni kitendo ambacho ulichokifanya. Mbona kama ulikuwa unalia, ulikuwa upande wake? Mbona sasa hivi kama umeanza tena kutokukaa upande wake? Wewe kweli zimo. Una uhakika usije siku kaja ukatunyonga huku ndani?
Ingekuwa kwa nyonga ungekuta nishawanyonga. Unafikiri ningewaacha nyinyi? Mimi kichwa changu kiko vizuri kabisa. Unavoniona ndivyo unavyopokea, unavyokuja ndivyo na mimi nakuja. Sasa unataka hapa wewe mwenyewe unamuona huyu kaanguka kwenye mapenzi ya mtu asiyempenda. Unataka nimpe ushauri gani? Yaani nimwambie twende sasa tukamkamate huyo Marco kwa nguvu, tumweke sijui sehemu mwanze kupendana. Wewe umeona hiyo inafanya kazi wapi? Aondoke bwana. Tena shukuru Mungu. Usije ukakuta tu kabeba vichwala vya huyo baba. Eh? Yule kaka mwenyewe anaonekana ndezesu, kulea hawezi. Au kapata magonjwa huyu. Ndio maana analia sana.
Mage, unaongea vitu gani hivyo? Hivi unafikiri kwamba yule si dadako akipata magonjwa yule sisi sote si ndo tunahangaika? Jamani, mimi ndo kwanza nasomeshwa na mfadhili. Eh? Nyinyi tusije tukaanza kutafutiana kazi ambazo hazina msingi hapa. Yaani sijui mkoje nyinyi. Nyinyi ni dada zangu, lakini jamani, namna ambavyo mnavyotupeleka katika hii familia mpaka mtamfanya mama atakuwa kichaa sasa. Wewe amnazo.
Yule naye analilia mapenzi. Nyie shida gani?
We naye shule unaiweza au huyo mfadhili tu anapoteza pesa zake? Hizo pesa bora tu angetugea sisi tukala kuliko kukulipia wewe ada. Shule unaiweza wewe? Eh? Wenye kusoma wanakaa kama wewe? Haya mdogo wetu, sisi tunakutakia kila la heri, maanake wewe ndio unaonekana una akili timamu. Wewe ndio kipenzi cha mama bwana. Wewe ndo yule ambaye sijui nini, asifanye hivi, mtoto wangu asikuswe hivi, lakini sisi wengine kila siku tunakatwa mabanzi. Haya mtoto wa mama, tutaona hiyo shule yenyewe unasoma nini.
We kichaa, usiniingilie kabisa katika masuala yangu ya shule. Mimi nasema nitasoma, nitafaulu na nitafanya kazi yangu ya wanasheria. Na kuahidi hilo. Wewe ni ndugu yangu, si upo? Si hutaki kufanya kitu chochote? Umekaa tu hapa kumsumbua mama. Na waahidi, kwa sababu naona ninyi dada zangu hakuna kitu chochote ambacho mnachokiweza zaidi ya kukaa hapa na kumsokola mama tu.
Mtoto taratibu, nenda taratibu, nakwambia, piga hatua vizuri. Shauri zako, piga hatua vizuri, sisi ndo tutakuja kufuta machozi dada zako. Wewe tuone kama vichaa tumechanganyikiwa tena, lakini ndo dada zako. Eh, analilia mapenzi, alilie kitu gani? Wewe unaona yule alisoma shule, yule si sifuri yule, ana kitu gani cha kulilia zaidi ya hayo mapenzi? Eh, mwacha mlilie mwanaume wake mwenye vinywele, utasema mwiba.
Yo, hii familia inabidi ivunje laana ambayo inatuandama.
Nataka kujua, nilikuwa naangalia hapa lakini sijaona vitu ambavyo nilikuwa natafuta. Mchele mnao huu au kuna mchele mwingine? Maanake huu hapa unaonekana una magugu. Na sisi watu wengine sio watu wa kuchambua sana. Tunataka tu kazi nyepesi kwenye kupika.
Hivi unavyoniuliza maswali ya upumbavu, pale umekuta magunia mengine ya mchele.
Unawezaje kumjibu mteja namna hiyo jamani? Mteja ni mfalme. Mfalme inabidi aheshimiwe. Unawezaje kumjibu mimi mteja hivyo? Nimekuja kuangalia mchele tena katika duka lako. Umekaa hapa ndio maana kumbe hamna wateja. Kutwa kucha kujibu wateja vibaya. Mi nakuuliza kwa sababu mchele unaonekana ule mbaya. Kwani mnapoenda kununua mchele muangalie kwamba huu mchele utaenda haraka ama hautaenda haraka?
Macho yetu yanakuaga yana vidonda, hayaoni vizuri. Ule ndo mchele ambao tumechukua ni super. Sasa una lingine unalotaka kusema? Na kama ni mfalme ni huko nyumbani kwako, sio hapa dukani. Sije ukakaa hapa na kunipigia kelele, unanipigia kelele. Unataka mimi nikatoe mchele wapi? Nikakojoe uje mchele mwingine? Ama nikaanze kulima mimi? Sasa kama wakulima wamelima ule mchele, una uchafu gani? Wewe unashindwa kuchambua, wewe si mwanamke wewe. Kama unashindwa kuchambua mchele, wewe unaweza kufua nguo zako wewe kweli? Wewe si mchafu masnonda, unajipulizia tu maperfume mengi, harufu mbaya itoke.
Excuse me? Eti unasema nini wewe msichana? Mimi ninanuka? Unaniona mimi kama ninanuka hapa? Nataka kumjua mwenye hili duka ili aweze kunieleza vizuri. Huyu aliyemwajiri ni kichaa au mwenda wazimu? Unawezaje kunijibu mimi? Yaani mteja nimekuja dukani na kuuliza vizuri mchele. Kuhusiana na mchele unakuja kunijibu mimi hivyo? Hivi ndivyo ambavyo unavyohudumia wateja wako wote? Kwanza nashangaa hili duka liko hapa kwa sababu gani? Sasa kwa taarifa yako, endelea kuwajibu wateja vile ambavyo unavyoamua wewe. Kibwengo mkubwa wewe, ndio maana umefurafura, umejaa, utasema umepuliziwa sumu ya kukua mpaka mashavu. Mwangalie. Mtu unakuja dukani alafu mtu anakujibu vibaya. Pesa yangu mwenyewe nitese. Ngoja niende huko kwa watu ambao wanafaa kununulika, nikaulizie mwenye duka hili nani, afu msichana atanitambua.
Ili lidada limekaa kama lichawi. Liangalie kwanza na kichwa chake kimekaa kama mafundo fundo ya vitunguu. Yaani linakuja hapa kila siku linaulizaga bei. Likija haya mafuta, hamna mafuta mengine. Wewe unaona mafuta dukani ni haya. Unataka mimi nikupatie kitu gani? Alafu unaniuliza maswali ya ujinga. Na nimekujibu makusudi ili siku nyingine ukija, nataka kumtafuta bosi mwenye hili duka. Bosi mwenye hili duka kichwa chako, si ungefungua la kwako? Mwangalie na vitako vyake vimekusanyika, utasema skonzi iliyotiwa kwenye chai.
Mume wangu, kwa kweli nataka niende kule dukani nikaangalie mambo yanavyokwenda. Katika wiki hii mambo hayajaenda vizuri kabisa. Yaani pesa inayokuja huko ni kidogo. Nataka nijue ni kwa sababu gani. Lakini pia sitaki kuingiza mzigo mwingine mpaka huu uweze kupungua hata kidogo. Kwa hiyo pia nataka nikafanye stock taking. Kwa hiyo baba, mfanyakazi atapika chakula, utakula. Alafu mimi nitakukuta kabla hujalala.
Lakini na wewe utamwekaje msichana wa namna ile? Yaani msichana mwenyewe anatishia wateja. Kuna wasichana warembo, unaleta watu ambao wana attract watu katika duka. Unaenda kuokota mtu, umeokota tu huko kwa sababu ni wa bei rahisi, unamweka duka. Hebu ufunge kamera kule, ujue hata anafanyaga vitu gani. Ukute hata anafanyaga mambo ya ushirikina, yaani alivyokaa ni kama vile amekaa kama mshirikina. Mtu gani ukienda saa zote yao mashavu yametumbuchuka, yaani Furaha yeye hana.
Mume wangu, lakini yule msichana anafanya kazi. Hivi unaweza kuamini kwamba yule msichana sio sister du? Unajua wadada wengi ni masista du. Sio kwamba nimekosa au wadada ambao wanavaa vizuri wanakuja sijui nini, lakini ni masista du. Lakini huyu japo unamuona hivyo unavyomuona, lakini angalau ameniletea kapesa pesa. Na pia ukileta mzigo huna haja ya kumwambia eti kijana nenda kapange. Huyu anapanga mwenyewe, yani ni kama tingatinga, linafanya kazi nyingi. Ni hivyo tu lilivyo, limezoea kazi za nguvu za kijijini.
Haya mke wangu, kama ndivyo unavyosema hivyo, sawa, wewe nenda, lakini usichelewe kurudi. Usichelewe kurudi ukanikuta mume wako nimelala. Sio tabia nzuri kwa mwanamke ambaye ameolewa. Inabidi urudi nyumbani. Tena hata hichi chakula chenyewe ulitakiwa wewe upike. Mimi nile chakula cha mke wangu. Eh? Nilikuoa mke wangu ili uje unitunze. Sikukuoa ili uweze kuhangaika na mabiashara yako. Nilikuoa ili uweze kunifanyia mimi mume wako niweze kujisikia kama kweli mimi nimeoa.
Hani, usijali, mimi nitarudi kabla hujalala. Nisamehe sana kwa leo nimeshindwa kukupikia, lakini si wakati mwingine baby huwaga na kupikia jamani, eh? Tafadhali nivumilie katika hili. Sasa Marco, unajua yule msichana namna gani ambavyo anavyosumbua? Umeshamwambia huyo msichana kwamba umtaki. Sio tunakaa hapa tunapiga kelele alafu kasichana kana kanasumbua, yani kanajiona kama yeye ndo kana kumiliki wewe. Ni kitu gani ulichokuwa unampatia huyo msichana? Mimi nimeshasema yule hafai kupewa hata senti 5. Eh? Mama yake alizaa watoto wa kike wengi, akiwa anasubiri nani aweze kuja kumtuzia. Yaani anataka aje muuze mwingine hapa. Kwa kweli sitokubali, siwezi kukubali Michael, labda niwe nimekufa.
Mamilo, hilo wala hata lisikupe shida. Yule mimi haiko katika akili yangu kabisa. Sasa hivi kama unavyoona mama, niko na mtoto mzuri, mtoto amenyoka, nyewe wenyewe si mnaona? Siwezi kuhangaika na kile kibaraguza. Yule Mia, msichana mwenyewe mchafu mchafu yule bwana. Msichana amekaa hapa kijijini hana maendeleo yoyote, alafu anataka kuja kuwa na mimi. Mimi kuwa tu na mimi ni uwekezaji mama. Mimi nina sura ya kisanii, yaani nimekaa kama msanii, alafu anataka kuja kuning'ang'ania tu hivyo.
Simama katika msimamo wako huo huo, yaani mtu yeyote asikuendeshe. Hata baba yako huyu haja kuambia upuzi, usije ukasikiliza mwanangu. Eh? Baba, huyu msichana wa sasa ni msichana mzuri, si unaona alivyonitumia mazawadi hata ya vitenge, ananitunza. Hey, yaani mimi nafurahia jinsi ambavyo anavyonitunza. Halafu sasa hivi eti tutoe msichana naye tutunza, tuje tuchukue hiki kibaraka cha huku mtaani. Anafanya kazi gani? Kazi ni kusuka sijui vitatu, kichwa vitano, kichwa huko ni kutembea na kutembea. Mwanangu atakuja kukuletea magonjwa kwa sababu anafunza.
Yaani mama, kwa kweli hapa nimepata bahati, nimepata bahati bi mkubwa. Mwanamke ananitunza, kwanza kanipatia pesa, kanipatia kazi. Anakutunza mama yangu, anatunza familia yangu. Tukikaa kidogo sukari imetumwa, tukikaa kidogo nyama imetumwa, tukikaa kidogo vitu vya sokoni vimetumwa. Mama, tutake kitu gani tena? Eh? He. Yaani mama, hapa mambo ni mukide mukide. Huyu kinyamkera kwanza nitampiga akijaribu kusogea karibu na mimi.
Hayo ndo maneno kijana wangu. Nyonga tena, ikiwezekana nyonga, kalia, piga, ili wakati mwingine asije kurudia na kuanza kung'ang'ania kuparamia watu.
Kilichokuleta nyumbani kwetu ni kitu gani? Si nishakwambia sitaki kukuona msichana. Nini kinachokufanya unanifatafata namna hii?
Marco, nimekukosea nini jamani? Mbona umebadilika namna hii eh? Upendo ambao ulikuwa unanionyesha uko wapi? Marco, mbona tuliahidiana vitu vingi alafu mimi sijisikii vizuri?
Ujisikie vizuri mimi daktari? Umekuja hapa hospitalini. Sikiliza nikwambie manzi, wacha kunifatafata. Hujui kuoga, hujui kujisafisha, huna chochote kile. Kazi ni kunifata mimi tu. Sikutaki.
Mwambie kijana wangu, mwambie tena atoke katika boma letu. Mwambie kabisa hajui kuoga, hana kitu chochote ambacho yuko nacho. Eh, uende bwana wewe, toka.